Tarehe 29 Kibamba iongoze kwa kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Kibamba iongoze kwa kura nyingi za Angellah Kairuki. Tarehe 29 madiwani wa kata zote sita za jimbo la Kibamba watoke CCM. Ndugu zangu wana Kibamba, wenzangu wamesema hapa, kwa nini Mama Samia, kama mmetizama kila sehemu anakokwenda watu wanajitokeza kwa maelfu, kunakuwa na mafuriko? Kwa sababu moja tu kubwa, Mama Samia ana nia ya dhati ya kuondoa umaskini wa Watanzania, na umaskini ndio tatizo la msingi. Ukiwa mgonjwa ukashindwa kwenda kufanya kazi na kuzalisha mali, kwanza umaskini utakuingia, kwa sababu gharama za matibabu zitapunguza rasilimali fedha na rasilimali zingine ulizonazo kwa ajili ya kujigharamia matibabu.
Kwa Otaigo Mwita, kwa Kawina, kwa Mlaki, lakini kwa ndugu yangu sana CCM oye! CCM oye! CCM oye! Tuwachague wote ili waweze kufanya kazi nzuri. Ninaomba ridhaa yenu, sio kwa maneno, lakini kwa kazi,
Toeni kofia tuwaone madiwani, toeni kofia. Madiwani, toeni kofia.
kwa kazi nzuri itakayojibu haja na kukonga raha za mioyo yenu. CCM oye! Kibamba oye! Dr. Samia oye!
Madiwani, toeni kofia.
Naomba sasa nimwombe diwani moja moja.
Toeni kofia madiwani tuwaone, toeni kofia.
CCM oye! CCM oye! Naomba nimlete kwenu ndugu yetu Kawina akawatumikie.
Amepita
Na mimi binafsi ni mama, mimi ni mlezi na mmeambiwa ni mfuatiliaji. CCM oye! Naamini tutafanya kazi pamoja. Usiwaangushe wananchi hawa, ukawatumikie Wanakwembe. CCM oye! Mtampa kura Kawina? Mtampa kura Kawina? Oktoba, Oktoba kwa nani? CCM oye! Kwa nani? Kwa Dr. Samia, kwa Kairuki na kwa Kawina. CCM oye!
Angellah Kairuki mkombozi wetu leo.
CCM oye!
Sanga, toa kofia. Sanga, tukuone, toa kofia.
CCM oye! CCM oye! Mmemwona Injinia Sanga Saranga, mpo? Mko tayari? CCM oye! Kijana makini kabisa, machachari, mchapakazi, msituangushe. Tumewaletea jembe mkafanye naye kazi, lakini mkimchagua, mkinichagua na Kairuki na Dr. Samia, hapo chungu kitakaje? Hapo vipi? Sanga oye! Saranga mpo? Tunafanyaje Oktoba? Kwa nani? Kwa Dr. Samia. CCM oye! Kwa Kairuki na kwa Sanga. CCM oye! CCM oye! Mdogo wangu mnamuona? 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 Huyu mimi tuna historia naye. Kwanza Mama Mlaki, si mmemwona pale nyuma? Tumefanya naye kazi, ni mama yangu sana. Kwa hiyo Mlaki akinizingua nampeleka kwa Mama Mlaki. CCM oye! Roba mmepata, Roba mmefanya chaguo sahihi kwa kumchagua kijana mchapakazi, Msomi mwenye hofu ya Mungu, mtiifu, Lawrence Mlaki. CCM oye! Msifanye makosa, mpeni kazi akawatumikie. Oktoba 29 mkamchague Rais Dr. Samia, mkamchague Angellah Kairuki kuwa mbunge jimbo la Kibamba, na mkamchague Lawrence Mlaki kuwa diwani makini wa Goba. Goba oye! CCM oye! Muliro oye! Msigani oye! Sasa huyu anatoka kata ya Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti. CCM oye! Kwa hiyo asituangushe, na atawafuatilia Wote nina imani nao, namjua uwezo wake, wakili msomi, mchapakazi, mwenye bidii na hofu ya Mungu, na nitashirikiana naye kwa bidii zote. Muliro oye! Muliro oye! Naamini hata tuangusha. Msifanye makosa ndugu zangu. Oktoba 29 tukamchague Rais Dr. Samia, tukamchague Angellah Kairuki na tukamchague ndugu yetu Muliro. Muliro oye! Sasa unaingia mkoa wa Mara. Mara oye! Mara oye! Otaigo oye! Kijana shupavu, kijana makini kabisa kwa kata ya Kibamba. Kibamba mpo? Mpewe nini kata ya Kibamba? Msifanye makosa, nipeni jembe ili Otaigo Mwita nikafanye naye kazi, tukaunde pamoja halmashauri kuleta maendeleo ya kata ya Kibamba na Kibamba kwa jimbo zima, Kibamba ikabambe. CCM oye! CCM oye! Nawaomba sana tukamchague kwa kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan ili akawe rais wetu kwa mara nyingine tena. CCM oye! CCM oye! Lakini pili, ndugu zangu, tusifanye makosa. Naomba mnipe kura nyingi za kishindo Angellah Kairuki. CCM oye! Ili nikawe mbunge wa Kibamba. Kibamba ikabambe, Kibamba CCM oye! Lakini tatu, ndugu yangu Otaigo Mwita akawe diwani wa kata ya Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Haya, huyu kitilia mimba. CCM oye! Nyantori mmemuona? Nyantori oye! CCM oye! Kijana makini kabisa, kijana hodari, mwana mwepesi, msituangushe. Naomba tukampige, anastahili faraja kutoka kwetu, na kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia anastahili mitano tena, mitano tena kwa Dr. Samia, mitano tena oye! Ndugu zangu, niombe wana Kibamba, tumpe kura nyingi mama yetu, tumpe faraja mama yetu, tumpe raha mama yetu. Mikono ya Dr. Samia ni mikono salama. Dr. Samia akipata, Kibamba imepata na Kibamba itabamba. Kibamba oye! Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, sikuchukua maamuzi ya kugombea ubunge katika jimbo hili kwa kukurupuka. Nilifanya tathmini kubwa, nilikutana na wana Kibamba wenzangu, wanawake kwa waume, vijana kwa wazee, na kusikiliza matamanio na matarajio yao. Walinieleza matarajio yao, waliniambia matumaini yao, na katika maelezo yao nilibaini mambo mawili. Kwanza, yako mengi mazuri yamefanyika, lakini bado hatujafika pale kwenye Kibamba tunayoitamani. Kibamba oye! Tunatamani yafanyike kwa kasi kubwa zaidi. Kasi oye! Kibamba oye! CCM oye! Lakini pili, imani kubwa Wananchi wa Kibamba wanayo kwamba inawezekana kubadilisha na kuibambisha Kibamba endapo itapata viongozi wazuri wenye ari na kuwajibika. Kibamba oye! Niliwaelewa, nilitafakari, nikafanya maamuzi, nikakata shauri, nikatia nia. Ndugu zangu, nimeitwa, nimeitika. Hodi Kibamba, hodi! Hodi Kibamba, hodi! Ndugu zangu wana Kibamba, nilipoketi na ndugu zangu niliambiwa barabara zetu nyingi hazijakamilika. Kweli si kweli? Lakini nikaelezwa msongamano ni mkubwa, na wote tunajua miundombinu yetu na barabara na jiografia zetu, mvua zinapokuja zinaharibu miundombinu. Kweli si kweli? Lakini niliendelea kushiriki na kuelezwa maji safi na salama kweli yanapatikana, lakini bado hayajafika kila eneo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Huduma za afya tumepiga hatua, lakini bado tumeelemewa. Yako maeneo bado hayana zahanati, yako maeneo yana wananchi wengi, zahanati zake zinahitaji kupandishwa hadhi kuwa vituo vya afya. Kweli si kweli? Lakini nilipokaa na vijana wakanitonya, ndugu zangu vijana, mlinitonya mkunitonya kwamba mnavyo vipaji, mnayo elimu, lakini hamna mitaji wala fursa za biashara. Kweli si kweli? Mama zangu, baba zangu, mmekuwa mkitamani kufanya biashara, lakini wengi mmekuwa mkikosa mitaji, mnatamani kujiongezea kipato. Jamani, haya na ukweli, haya na ukweli. Serikali imefanya mengi mazuri na kuja kuungana nanyi kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, kuhakikisha mitaji inapatikana. CCM oye! Kuhakikisha fursa za biashara zinapatikana, kuhakikisha mafunzo kwa kina mama na vijana yanapatikana, kuhakikisha mafunzo ya TEHAMA kwa vijana wetu yanapatikana, kuhakikisha ajira kwa vijana zinapatikana. CCM oye! Tukiacha hayo ya jumla ambao wataalamu watoto wa mjini wanaita kero kichomye, kero au changamoto kichomye, yako maeneo matatu pia walinitonya. La kwanza, tuko hapa stendi ya Magufuli, wengi walitamani kwa kina mama wenye biashara ndogo ndogo kuona mabasi yanashusha hapa yanapakia hapa, ili nao kina mama na vijana makondakta na wengine waweze kupata kipato. Nimeiwasilisha sawa sawa, imeenda ijaenda. Lakini la pili, katika hifadhi ya akiba ya barabara ya Morogoro, wako wafanyabiashara walitamani sana kuruhusiwa kutumia eneo la akiba ya barabara ya TANROADS. Waliahidiwa utaratibu utawekwa ili eneo hilo litumike kwa ajili yao.
Kazi iendelee. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, mimi kiukweli nina jambo moja tu kubwa. Jambo nililokuwa nalo hapa la kwanza ni kumwombea kura Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupata kura nyingi za kutosha Oktoba 29, lakini pia tuhakikishe mbunge wetu anapata kura za kutosha, lakini pia Nyantoli kwenye hii kata ya Mbezi ili aweze kuwahudumia anapata kura za kutosha. Mimi wakati mheshimiwa mbunge anaongea nilikuwa pembeni naandika. Jukumu langu kubwa kama diwani ni kufuatilia yale yote mbunge ambayo ameeleza hapa. Nilikuwa naandika, mheshimiwa mbunge, mimi kazi yangu itakayokuwa ni kufuatilia yale ambayo umeahidi, na bahati nzuri sana yale yote ambayo ni kiu ya Wanambezi umeyagusia kila sehemu. Umekuja kwenye swala la afya, umekuja kwenye swala la elimu, maji, miundombinu, mambo ya masoko na mikopo kwa watu wenye mahitaji maalum, hasa vijana na makundi maalum ambao wanahitaji mikopo. Lakini pia Umegusia mambo ambayo sisi tunayaishi hapa kila siku, hasa mambo ya maji kukatika usiku. Mheshimiwa, nikuhakikishie nitakapokuwa diwani wa kata ya Mbezi, haya yote ambayo umezungumzia na haya yote ambayo yameelezewa hapa, mimi ndio cheni sahihi, kwa sababu ndugu zangu, kama mnavyotambua, ili mnyororo ukamilike lazima uwe na pingili. Lazima hii pingili iunganishwe kwa Samia, iunganishwe kwa ndugu yetu Angellah Kairuki, ili mnyororo uweze kukamilika.